Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua alafu mimi Yanga kabisa, ni mimi Ilala, unajua kwa hiyo Yanga huko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio? Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fine inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio? Au nikapige show, sio? Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi ta Yanga nani asikutajie, sio? Umeelewa, sio? Na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Aangalie ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, nini Pacome, si nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio, eh? Mpaka dunia yakufa au? Mpaka Yanga nakufa au? Wanaondoka? Kiwa tamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyu kapata timu nyingine au kaenda Simba. Au na kota kwa muimba pale. Na kati acheza Simba hapo sisi tuna nani, si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana? Atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia, GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Umeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya nani, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamila nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi utapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo tutakuwa tuimbe tena, tutakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Makofi yanapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga. Afrika dunia nzima. Yanga. Hiyo point tu. Na ugoma likakali, biti kali ukaimba. Lakini walikutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mbona Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana wale